Mtaji wao ni kwamba wao wanamiliki zaidi mpira. Kwa wastani hivi sasa mechi mbili wamiliki mpira kwa asilimia 56. Yanga wajihusishi sana katika kumiliki mpira, bali wanamiliki maeneo muhimu uwanjani kama ambavyo tutaonyesha hapa. Yanga kwa wastani wanamiliki mpira kwa asilimia 44, Al Ahly asilimia 56. Lakini kwa kuona kwamba wao wanamiliki zaidi eneo lako, wewe usipate nafasi kuwashambulia. Lakini imejitokeza katika mechi mbili hizi wameruhusu mabao mawili. Yanga wakiwa nukuta imara sana, hawajaruhusu bao na huwa wanapunguza kufikiwa fikiwa kwa sababu ya kile nilichotoka kukieleza. Kwenye mechi mbili hizi Yanga walifanya nini na ambacho binafsi nina shauku sana kuona watafanyaje, maana wakiweza kufanikiwa hilo, pira science yaweza wakapata matokeo ambayo yakawapa furaha wa Tanzania. Iko vipi? Katika mechi waliocheza dhidi ya FAR Rabat kwenye uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar, Yanga waliitawala mechi kwa kiasi kikubwa, kwa maana ya kujua wafanye nini kwenye kati ipi. Kuna tofauti ya kutawala mechi na kumiliki mpira. Yanga walimiliki mpira kwa kiasi kidogo sana kulinganisha na FAR Rabat. Kama tulivyotoka kueleza awali, umiliki wa mpira ulikuwa Yanga asilimia 51, FAR Rabat asilimia 49. Kwa hiyo Yanga mtaji wake haukuwa katika kumiliki zaidi mpira kama ilivyokuwa pia katika mechi dhidi ya JS Kabylie, bali walikuwa wanamiliki mchezo mzima, mechi nzima, kwamba kwenye kati zipi wafanye lipi, kwa sababu umiliki huu wa mpira Yanga walipiga mashuti katika mechi hii, mashuti 15, 9 ya kulenga shabaha. FAR Rabat mechi nzima walipiga mashuti matano, mawili yalikuwa blocked, halafu yale yaliyoenda ni matatu, katika matatu yaliyolenga shabaha ilikuwa moja. Walizidiwa mno, ingawa sio katika umiliki wa mpira bali katika kufika maeneo muhimu. Yanga wakapata bao 1-0, sio kwa sababu nyingine yoyote isipokuwa ni pamoja na kiwango bora kilichoonyeshwa na Reda Ahmed Tagnut katika kucheza mashuti 8 kati ya 9 na hivyo kuruhusu bao moja lililofungwa na Prince Mpumelelo Dube. Katika mechi hii pasi zote tuchukulie hapa ndio Yanga walikuwa wenyeji, halafu hapa walikuwa ni FAR Rabat. Najaribu kukuelezea vizuri nini walifanya Yanga ambacho kama watakirudia bila shaka kinaweza kawapa kitu, kwa sababu ndio pira sayansi lenyewe. Ndio katika mechi hii kwa ujumla zilipigwa pasi 567. Kwa kukumbushia tu pasi hizi zilipigwa vipi? Nazungumzia pasi zilizofika. Yanga pasi zilizofika mpaka wakawa na umiliki wa mpira asilimia 51 ni pasi 285 zilizofika. FAR Rabat pasi zao zilizofika zilikuwa 282, yani pasi 282, Yanga pasi 285. Ukizijumlisha hizi ndio unapata pasi 567. Sasa katika pasi hizi zilizofika wakati zikipigwa katika eneo la Yanga, ama wamezipiga Yanga wenyewe ama FAR Rabat katika eneo la Yanga, zilikuwa ni asilimia 24 tu katika eneo lao, kwenye third yao, kwenye theluthi yao natoka kuelezea awali, ambayo kwa lugha nyingine pasi katika eneo la Yanga zilizofika ukichukua asilimia 24 katika 567, hapa tunazungumzia pasi zilizofika zilikuwa pasi 137 katika eneo la Yanga. Hizi 137 zilipigwa na Yanga wenyewe na FAR Rabat. Lakini kwenye eneo la FAR Rabat pasi zilizopigwa na zikafika zimepigwa na FAR Rabat na Yanga wenyewe zilikuwa ni asilimia 35 ya pasi zote zilizopigwa, pasi 567, ambazo ukikokotoa vizuri asilimia 35 ya pasi 567 utapata pasi 198 actual passes. Kwa hiyo Yanga eneo lake zilipigwa pasi 137, kwa FAR Rabat pasi 198. Na logic behind kimsingi hasa ni nini? Kwamba pasi zikipigwa zaidi eneo lako unaongeza nasibu pia ya kufanyiwa majaribio langoni kwenu, ndicho kilichotokea hapa. Lakini katikati sasa, baada ya pasi hizi asilimia 24 kupigwa upande wa Yanga, asilimia 35 upande wa FAR Rabat ambao ni 198 na 137, manake katikati pasi zilizopigwa zilikuwa ni asilimia 41, yani asilimia 24 na asilimia 35. Kilichobaki katika asilimia 100 ni hizi asilimia 41 ambazo ni pasi 232. Kwa hiyo mpira ulichezwa zaidi kati pale kwa kina Duke Abuya, Mudathir Yahya Abbas, Mohamed Rabi Hrimat, kiasi ya kwamba hawakupata fursa kubwa FAR Rabat kufika kwenye eneo la Yanga na kufanya majaribio, na iliakisi katika idadi ya mashuti waliopiga ambayo yale matano, mawili yalikuwa blocked kama nilivyotoka kuelezea, wakafanikiwa kupiga matatu, moja ndio lilolenga shabaha. Hii ni mechi dhidi ya FAR Rabat ambayo Yanga walishinda 1-0 kutokana na mkakati huu wa kucheza kisayansi kwamba Wakati mwingine miliki huo mpira, lakini marufuku kumiliki katika eneo lenu, na hivyo wabaki katika maeneo ambayo ni salama kwa Yanga. Katika mechi waliocheza ugenini sasa dhidi ya JS Kabylie. JS Kabylie hapa walikuwa nyumbani. Nako hesabu zilikuwa na vipi? Hapa ni Yanga wako ugenini. Katika siku hii pasi kwa ujumla zote, pasi zilizopigwa na Yanga, pasi zilizopigwa na wenyeji JS Kabylie zilizofika zilikuwa ni pasi 801. Lakini eneo la JS Kabylie pasi zilizochezwa na kufika zilikuwa ni asilimia 24 tu, asilimia 24. Lakini licha kwamba JS Kabylie walimiliki sana mpira katika mechi hii, walimiliki mpira kwa asilimia 63, Yanga asilimia 37. Walipiga pasi zilizofika 505 JS Kabylie, lakini pasi nyingi hazikuwa kwenye eneo la Yanga kwa sababu pasi zote zilizopigwa na kufika kwenye eneo la Yanga zilizopigwa na Yanga wenyewe na JS Kabylie zilikuwa asilimia 25 tu. Kwa lugha nyingine, zimezidi asilimia 1 tu ya pasi zote zilizopigwa na kufika katika eneo la JS Kabylie. Halafu katikati sasa ndio ikawa asilimia 51 ya pasi zote. Yaani kati ya pasi 801, 24 asilimia zipigwa hapa, 51 katikati, 25 kwa upande wa Yanga. Ukienda ndani zaidi upate actual passes zilizopigwa na kufika kwenye eneo la JS Kabylie kwa asilimia 24 ya 801 tunazungumzia pasi 192 passes. Yes. Lakini kwa eneo la kati tunazungumzia pasi 409 kwa sababu ni asilimia 51 ya pasi 801 hizi. Halafu kwenye eneo la Yanga tunazungumzia hapo pasi 200 tu kati ya pasi zote zilizopigwa. Kwa hiyo utaona pasi zilizofika katika eneo la Yanga zilizidi pasi zilizopigwa katika eneo la JS Kabylie pasi 8 tu katika mechi nzima. Ndio pira science. Matokeo yake Yanga walipata suluhu bila bila, lakini pamoja na science hii inachangiwa pia na individual brilliances, namna wachezaji moja moja walivyotekeleza majukumu. Katika siku hii Djigui Diarra alikuwa best katika kutekeleza majukumu yake, kwa sababu pamoja na jitihada zote Yanga walipigiwa mashuti yaliyolenga shabaha, mashuti 6 yote aliyafuta, mechi ikaisha bila bila. Sasa hesabu hizi tunataka kuona mechi dhidi ya Al Ahly Yanga watafanikiwa kwa kiasi gani, na ukizingatia kwamba washaimarika eneo la mbele kwa kumpata Okello, kwa kumpata Depu, wakiungana na waliopo, maana yake ni kwamba Yanga matarajio zile nafasi zitakazozipata waweze kuzibadilisha kwa kiwango kikubwa kuwa mabao, kwa sababu kwenye mechi mbili hizi za awali imeonekana Yanga wazuri katika kuzuia kwa mpango wao huu wa kucheza kisayansi, kwamba JS Kabylie wamemiliki mpira sana, lakini sio katika maeneo tishio. Lakini wanapopata nafasi hakuna kupiga mashuti, wanapofikia lango la wapinzani basi wabadilishe nafasi ziwe mabao, maana uwezo wao kubadilisha nafasi kuwa mabao mpaka sasa ni asilimia 4 tu. Tena hiyo ni around, maana kiuhalisia ni asilimia 3.8 plus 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 around asilimia 4. Je, itakuwa vipi mechi hii? Maana pamoja na yote Al Ahly siku zote kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika huwa wako tofauti sana. Wanaweza wakaanza kwa gia ya chini, wengine wakasema Al Ahly msimu wako unga, lakini mwisho wa siku unawakuta wanafika hatua za mbali, kuanzia nusu fainali, fainali na ubingwa. Maana bila ubingwa wao hujiona wamefeli. Ndio maana wana rekodi ya kutoa taji hili mara 12 wakiwa wamewacha mbali klabu nyingine. Zinazofuatia ni kama TP Mazembe ambayo imetoa mara 5. Yaani Al Ahly imetoa mara 7 zaidi taji ya ligi ya mabingwa barani Afrika kulinganisha na klabu zinazoifuatia ikiwemo TP Mazembe iliyotoa mara 5. Yanga ni timu ambayo imeimarika zaidi hivi karibuni, mipango yake ni mikubwa zaidi. Rekodi za Ahly zinaonekana nyumbani ni wagumu mno, kufungwa ni nadra hasa kwenye michuano hii kuanzia hatua ya makundi. Sasa Yanga wanataka kufanya hayo kutokana na uwezo mkubwa wa kocha wao Pedro Gonçalves, kikosi bora alichonacho, lakini wanakwenda kukutana na Al Ahly ambayo pia ina kikosi bora sana. Nini kitakachotokea ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.